Bado tunaendelea kusherekea maadhimisho ya Uhuru Day kutoka uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Shughuli zinaendelea na sherehe shamra shamra za uhuru bado zinaendelea. Sherehe hizi zinapambwa na shughuli mbalimbali ikiwemo magwaride ya kijeshi pamoja na vikundi mbalimbali vya burudani vikitoa burudani mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wengine mbalimbali kutokea ndani na nje ya Tanzania. Sasa hapa wakati huu nakupa nafasi ya kujionea kile ambacho wamekifanya mchekeshaji Masanja Mkandamizaji pamoja na Oscar Nyerere, ambapo wamewaburudisha ama kusherehesha watu ambao wamefika hapa kwa kupitia sanaa yao ya uchekeshaji.
Mheshimiwa Rais na viongozi wote ambao mpo meza kuu, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya miaka 60 ya uhuru. Hili ni jambo la kumshukuru Mungu. Miaka 60 ya uhuru, hakuna vita kwenye nchi hii. Ndani ya miaka 60 ya uhuru, manzige tunayasikia kwa wenzetu huko, vimbunga unasikia kwa wenzetu. Hapa tunaishi burudani, Mungu anatuheshimu. Piga makofi kama wewe ni Mtanzania kweli. Mheshimiwa Rais, nashukuru leo pia hapa mkuu wa majeshi yupo. Miaka 60 tunaendelea kununua mavifaru hatuyatumii. Zungumza vizuri na honorable hapo Kagame, tupashe kidogo, tutesti vyombo. Vyombo vinakaa tu. Unafanya kazi nzuri sana Mheshimiwa Rais, unapiga mzigo sana. Kuna watu wachache wanabeba kazi kubwa unayoifanya, ni kwa sababu wako tu hapa mjini. Leo nimetembelea eneo moja kule Chunya kwenda Makongorosi, umeingiza mzigo pale, mataa yanawaka ndani ya kijiji, pori tupu, wanaofanya usiku kuwa mchana. Piga makofi kwa Mheshimiwa Samia. Nenda kule Busisi, Busisi pale Wasukuma wana slide tu kwenda Geita, umeingiza mzigo kukamilisha pale bonge la mdaraja, vitu vinaenda. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Nauliza tena, nani kama Samia Suluhu Hassan? Alafu unakuta kamtu kamoja kanasema rais anasafiri sana, mama anasafiri sana. Unataka asafiri baba yako? Mheshimiwa anasafiri, anatengeneza connection ya nchi, anaifungua nchi kimataifa. Juzi mheshimiwa, nilipenda sana ulivyokuwa kwenye msafara pale, ukaenda kule na wakuu wa nchi, alafu nikaona umekaa hapa, alafu pembeni yako amekaa Joe Biden, President of United States of America. Mnajadili mambo kwa ajili ya mataifa haya, nasi tunajisikia vizuri. Ongeza makofi kwa ajili ya rais wetu. Nimekuja na ndugu yangu Oscar. Huyu ni ndugu yangu ambaye mwalimu amemthibitisha aje atoe salamu zake leo, kwa sababu anajua kabla ya miaka 60 tulikuwaje. Naomba Mheshimiwa Oscar Nyerere, kwa niaba ya baba wa taifa, lete vitu.
Ndugu zangu wa Tanzania,
Naona hiyo,
nataka niwaeleze Watanzania wakati nchi tunaanza, wakati ule, wakati wa nchi tunaitekeleza.
naona mambo hayo.
Miaka iliyopita nchi hii wakati tunaendelea tunahangaika kuijenga, wakati ule ilikuwa inaitwa Tanganyika, nafikiri tutakuwa mnafahamu vizuri sana. Tulijenga nchi hii wakati ule tulikumbana na misukosuko wakati nchi inaitwa Tanganyika. Lakini sasa leo tunafurahia miaka 60 ya uhuru. Haikuwa kazi ndogo kuijenga nchi. Nataka waelewe hivyo Watanzania, kama Watanganyika waelewe katika serikali.
Hatari.
Kwa hiyo sasa nilipokuwa rais wa nchi hii ya Tanganyika, wakati ule inaitwa Tanganyika, nilipomaliza nilimwachia Mzee Mwinyi. Baadaye akaja kijana wangu Mkapa. Baadaye akaja kijana wangu Kikwete, namuona yupo pale amekaa.
Yupo,
Lakini baadaye akaja kijana wangu John. Na sasa Tanzania tunatakiwa tujivunie kwa kuwa na rais mwanamke wa kwanza. Tunataka Watanzania wajue na dunia ijue hiyo, waelewe hivyo katika Tanzania.
hakuna mjadala.
Kwa Kwa hiyo sasa na angalau sasa Tanzania imeendelea. Tunaye hata waziri mkuu kijana mmoja mdogo sana, Majaliwa, Kassim Majaliwa, kijana wangu huyu. Lakini nimshukuru sana kijana wangu Philip Isidori Mpango. Sasa nataka niwaeleze Watanzania katika nchi hii, kwa sababu tumeweza kupigania maadui watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Tunataka viongozi watambue hilo katika serikali, watambue katika serikali yao. Kwa hivyo nataka niwaeleze Watanzania, haikuwa kazi rahisi kupatikana uhuru. Walikuja watu wakatuchokoza chokoza, na mimi nikawaambia ni lazima tutawatandika, tutawatandika tu. Moja ya kauli ambayo nilizungumza nikasema lazima tutamtandika. Nia ya kumpiga tunayo na uwezo wa kumpiga tunayo na sababu ya kumpiga tunayo.
Kabisa. Upo.
Kwa hiyo tufungeni mikanda kwamba uongozi si ile madola kwa wengine walikuwa wanakutana wazuri hiyo katika serikali yao.
Ona
Kwa hiyo niwapongeze sana, niwapongeze sana Watanzania. Na leo nchi yetu ya Tanzania, wakati ule ilikuwa inaitwa Tanganyika. Na kumbuka haya maneno nazungumza na mke wangu Mama Maria Shairi, yuko pale, anaonekana pale.
Yuko pale.
Haikuwa kazi ndogo sana mpaka tumeungana, tumekuwa kitu kimoja, Tanzania na Zanzibar, kutengeneza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo vijana wangu kama wakina Hussein Mwinyi wanakuwa marais wa Zanzibar. Haikuwa kazi ndogo, tunataka Watanzania wajue hivyo. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.
Asante, asante sana. Asante. Asante.
Asanteni sana kwa kunisikiza Watanzania wenzangu.
Aya, twende mwana wane. Twende. Twende mwana wane, twende tuondoke. Na jambo la mwisho, Mheshimiwa Rais, asante. Tumesikia kuna plani nzuri ya kujenga uwanja kama huu pale Dodoma. Imagine tuna uwanja huu, walemavu wameingia World Cup. Sasa ukikamilisha wa Dodoma, wajane wote wanaenda World Cup.
Asante, makofi mengi.